Wakati ambapo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imetamatika, ni msimu ama ni kipindi ambacho timu nyingi zinatumia wakati huu kufanya maboresho ya vikosi vyao, kwa maana ya kuchukua wachezaji lakini pia kuwaacha wachezaji, ikiwa ni maandalizi kuelekea msimu ujao wa ligi na ligi nyingine mbalimbali ambazo timu husika zinakwenda kushiriki. Sasa kwa upande wa Simba kupitia Ahmed Ally yapo ambaye yeye ameyazungumza kuhusiana na swala zima la sajili, lakini pia amezungumza kuhusiana na tuzo za hapo jana ambazo zilikuwa zimetolewa. Ahmed Ally yeye alikuwa ameandika kwenye ukurasa wake akisema ya kwamba tuzo zilizotolewa jana zimehitimisha rasmi msimu wa 2022 2023. Tuwapongeze waliotoa ubingwa na waliopata tuzo, na kwa kipekee kabisa tuwapongeze wasimamizi wa ligi kuu pamoja na waandaaji wa tuzo. Kwetu Simba tuwapongeze nyota wetu waliotoa tuzo, hakika wametuheshimisha. Kiujumla kama timu hatuna cha kujivunia sana, maana hatujapata tulichokihitaji msimu huu. Hii imetupa nafasi ya kujipanga zaidi kwa msimu ujao. Ubingwa unahitaji wachezaji bora na timu imara. Ni jukumu letu viongozi kutafuta wachezaji sahihi na kutengeneza timu madhubuti, na hilo limeshaanza kufanyika kwa umaridadi wa hali ya juu sana. Kiu na shauku kubwa ya wanasimba ni kuona mataji yanarejea tena kwenye timu yao, kwani wameshachoka kelele za jirani. Timu kubwa kama Simba haipaswi kukaa muda mrefu bila mahitaji. Miaka miwili inatosha, ni muda sasa wa kurudisha ufalme wetu. Tukutane 2023 2024. Na hicho ndicho ambacho kimezungumzwa na Ahmed Ally, afisa habari wa Simba. Lakini wakati huu ni tetesi nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusiana na swala zima la usajili, ambayo inaelezwa kwamba Onana ambaye ni raia wa Kameruni, lakini yeye pia inaelezwa kwamba huenda akajiunga na timu ya Simba. Hiyo ni tetesi hazijakaa sawa, lakini pia nje ya huyo, lakini pia wako wachezaji wengine kama vile niliyekwisha kutajia hapo, lakini pia yuko Bruno Gomez ambaye yeye anakipiga pale katika klabu ya Singida Big Stars. Wote wanatajwa kutua katika kikosi cha Simba kama usajili, lakini ngoja tuone wakati ambapo dirisha litafunguliwa na wachezaji wataanza kutangazwa.